Our seats. Asante. Yeah, tunashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi njema ambayo ametupatia, and we are so happy to be here again to glorify his name. And thank you for making it to church today. And today I want us to go to the Word of God in this morning service. And I will be talking about God is not a man that he should deny himself. Mungu si mwanadamu ili ya kwamba aweze kujikana yeye mwenyewe. And I'll read several scriptures as we study the Bible today. And our first reading is in 2 Timothy. If you have your Bible, let us go to the book of 2 Timothy, chapter 2, verses 13. If you are there, say amen. Amen. As you're opening, let us just pray. Our everlasting Father, in the name of Jesus, Father, we are so grateful to you again for this opportunity that you have granted to us, Lord, to study your word. Father, as we open your scriptures, my Father, you're not only coming to the scriptures, but God, the scriptures are leading us to you, Jesus Christ, who is our life. And therefore, Lord, as I read and as I teach the word of God this morning, the Holy Spirit will help us, Lord, to understand what we need to study this morning. In Jesus' name we pray. Amen. 2 Timothy chapter 2, verses 13. I'll read a scripture there. If you are there, we are reading. Let me see where I'm supposed to read. Let me begin here. Well, let me begin from verses 13 and 14. If we believe not yet abideth faithful, he cannot deny himself. Of these things put them in remembrance, charging them before the Lord, that they strive not about words to no profit, but to the subverting of the hearers. Other versions say, even if we are unfaithful, even if we are faithless, he is faithful. He cannot deny himself. So that's where we are beginning. And I said I'm going to read several scriptures. And many people quote this scripture, which is a good scripture, but they don't understand from which context Paul the Apostle is writing this scripture, especially to Timothy, but also to the entire church of Jesus Christ. And before we go to 2 Timothy here, where we are reading our main text today, we have always shared that in this Bible has two main covenants. One is called the Old Covenant, and the other one is called the New Covenant. And one main thing with these two covenants, the difference that is there mainly with these covenants, I will always draw this. We have the cross. And we have time before the cross, and we have time after the cross. These two time periods in the Bible are very major. And if you have been in this church for some time, you understand so much about this. There is a difference between time before the cross and time after the cross. In time before the cross, main language of the Bible is if you, meaning if you don't, then God. Meaning, for God to do anything in your life, it depends on you doing something first. If you do something, then God will do something.
If you are faithful, then God will be faithful. That's the language of the old covenant, meaning there is a requirement you need to fulfill so that God may also do something in your life. So meaning this is not only dependent on God, it also depends on your faithfulness for God to do something. Tunaelewa kufikia pale? When it came Moses, the Mosaic law is all about if you, then God. Kama wewe utafanya kitu, kisha Mungu atafanya. Maana yake ni kwamba wewe lazima uwe ni mwanzilishi wa kufanya kitu kwanza, lakini usipofanya Mungu hawezi kufanya. Lakini ukishafanya, Mungu anaitika. God responds to what you have done. So you have something to do, then God responds to what you have done. That is the main language of this time before the cross. And I will say something more extra there. But after the cross, the language is because of Jesus. Because of Jesus, therefore you. Kwa sababu ya Yesu, sasa wewe. Hesabu imefanya nini? Imebadilika. Hapa ni kwanza wewe ufanye, alafu Mungu atafanya. Lakini hapa Mungu amefanya kupitia Yesu. Baada ya Mungu kufanya kupitia Yesu, kisha wewe. Because of Jesus, therefore you. So meaning here you have a requirement to fulfill first, then God will fulfill a requirement. Meaning you are the one to initiate something. Man is number one. Initiate something. Then after initiated something, God becomes number two. But in the covenant after the cross is because of Jesus, meaning God is number one. After God has done, wewe number two. Unaona hesabu inabadilika. Hapa Mungu kwa wewe kwanza, alafu Mungu. Lakini baada ya msalaba ni Mungu kwanza, kisha wewe. Hapa nimesema ya kwamba ni masharti ambayo wewe wastahili kuyatimiza kwanza. Ukishayatimiza, basi Mungu ataitikia kwa yale ambayo umeyafanya. Lakini baada ya msalaba, Yesu ama Mungu amefanya kupitia nani? Yesu kwanza. Akishafanya, sasa ni wewe unaitikia kwa kile ambacho amefanya. Hiyo mambo mawili ni mambo makubwa ambayo lazima tuyaelewe. Na hii wakati kabla ya msalaba inaanzia huku kwa Adam inakuja mpaka msalabani. Lakini kabla ya msalaba Yesu anafanya nini? Anazaliwa. Yesu alizaliwa kwanza ndio aende kwa msalaba. Kwa hiyo kuna wakati ambao Yesu anatembea duniani. Huu wakati ambao Yesu anatembea duniani ni wakati special sana, lakini wakati huu pia ni wakati wa Agano la Kale. Agano Jipya halijaanza. In our Bible, Matthew, Mark, Luke and John are in the New Testament. Ni kweli? But Matthew, Mark, Luke and John, they are not in the New Covenant. Katika Biblia zimewekwa katika New Testament, it's okay. Ni sawa. Lakini hii wakati Agano Jipya halijaanza, Yesu amekuja kufanya maandalizi ya Agano Jipya. He's preparing for the coming of the new covenant. So hapa ni transitional moment. Kwa hiyo wakati ni Agano la Kale bado. Na ndio maana hata wakati Yesu anapokuwa duniani, mambo yote ambayo anayafundisha, anayafundisha chini ya Agano la Kale. Lakini anatoa utabiri kidogo. He prophesies a little bit about the new covenant that is going to come. But he's strictly speaking to the Jewish people who are living under the law. The Bible says Jesus was born under the law to redeem those who are under the law. So he's living under the law. Ndio maana hata hapa hivi anapofundisha mafundisho kuhusu maombi anasema ya kwamba if you forgive those who trespass against you, then God will also forgive you. We understand that language is the language of the old covenant. That's not the language of the new covenant. There is something ambayo nakwambia kwamba wewe fanya kwanza, samehe kwanza, ndio Mungu afanye nini? Akusamehe. These are the teachings of Jesus. But why is he speaking so? He's speaking so under the old covenant.
Most people don't understand. They think Jesus coming, he began the new covenant. The new covenant never began at the birth of Jesus Christ. The new covenant began when he died on the cross, when he rose up again from the cross, and when the Holy Spirit came. Hapo ndio agano jipya linaanza. Because there is no covenant without the shedding of the blood. So damu ilikuwa kwanza ifanye nini? Imwagike, ndio agano jipya lianze. Kwa maana usiku ule kabla aende kusalitiwa, alitwaa kikombe akasema, hii ni damu yangu ya agano jipya. Na akasema kila wakati mnapokunywa fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo alikuwa anasema damu yangu ndio chanzo cha agano jipya. So this is not the new covenant. So this covenant is, if you are faithful, then God will be faithful. But after the cross, the language changes. It is not depending on your faithfulness. Where we have read in the book of 2 Timothy 2:13, it says, even if we are faithless, he is faithful. He cannot deny himself. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Mungu hategemei uaminifu wako kuyafanya aliyoyaagiza. Kwa sababu yeye ni mwaminifu, atatimiza yote aliyoahidi, hawezi akajikana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa nini? Because we are teaching something here. Hapa hivi ni agano katikati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Kwa agano la kale, kwa wale ambao wameenda shule kidogo, wanafunzi, a covenant is an agreement between two parties. And that covenant, there are promises that are made. Meaning every covenant has its terms. Every covenant, kuna terms of the covenant. The terms of the covenant is that every party must fulfill the terms. Na hapa terms ilikuwa ya kwamba you obey the whole law. But the problem is God will not fail. But man can do what? Man will fail. So the problem was with man. The problem was not with God. Kwa sababu mwanadamu alikuwa mdhaifu, aliweza, he could not fulfill the promises of the covenant, the terms of the covenant. So man became unfaithful. And because man became unfaithful, that's why the Bible says man sinned. Man had to do what? To die. Because he was unfaithful. If you don't keep the terms of the covenant, that party that does not keep the terms of the covenant, that party has to die. And because man never fulfilled the terms of the covenant, man had to die. And that is why Jesus Christ is coming to die on our behalf, because that sentence of Christ on the cross, it was our sentence. It was us to die. Na Mungu akaangalia akasema ya kwamba, if now, because I'm done with this covenant, and I have to make a new covenant, I promised through Jeremiah, I am going to make a new covenant with the children of Israel. Lakini akaangalia, if I cannot make a covenant between man and me and myself, this man is not faithful. This man will not keep the terms of the covenant. Therefore, what am I going to do? He said, let me now make a new covenant. But this covenant, it will be between Jesus and it is between Jesus and God. And we understand, we as Christians, Jesus is also God. So this covenant is between God and God. So when God is now making this covenant, this covenant is not based on you. This covenant is based on himself. Kwa hiyo anapoahidi anasema kwamba I will bless you. He's not saying that if you do this and then not do this, then I will bless you. Mungu anakuja anasema tu, I God will bless you. Na anakuja anasema katika Ephesians 1:3, 1, 1, 1, 3, anasema namna gani? You are blessed with every spiritual blessing in Christ. Anasema ya kwamba ikiwa utatii amri zote, basi utabarikiwa na baraka zote. Hapo anasema umebarikiwa, kwa sababu katika agano hili hamna kitu wewe unastahili kutimiza. Kazi yako katika agano hili ni kufanya nini? Kuamini Yesu. Na ukishaamini Yesu, yule aliyeagiza, Biblia inasema ya kwamba ni nini? Ni mwaminifu atatenda. Therefore we are talking about even if we are faithless, God is faithful. He will do it. He cannot deny himself. Tumeelewa kufikia pale? Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo hawezi kujikana, kwa sababu agano hili linategemea yeye mwenyewe. Na kabla agano hili liweze kuletwa, ile agano la kale liletwe kuletwa kwa nani? Kwa Musa. Kumbuka kabla ya Musa kuna mtu anaitwa nani? Ibrahim. We have a person called who? Abraham. And when God also, when before Moses came, God made a covenant with who? Abraham. And the Bible says we are children of who? Abraham. We are not children of Moses. Moses is not your father. Your father is who? Abraham. Moses, remember some Moses is not your father, meaning the old covenant is not yours. Sisi tunatokezea hapo kwa nani? Kwa Ibrahimu. Mungu alipotokezea Ibrahimu katika Mwanzo 12 anamwambia kwamba nimekubariki, nimebariki wewe. Hasemi ya kwamba ikiwa Ibrahimu utafanya hili na ukose kufanya hili nitakubariki. God had to swear by himself that I have blessed you. I have made you a father of what? Great nations. Hakusema kwamba if you do this then I will make you a father of great nation. Alikuja akasema pia kwamba I have made you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haikutegemea nani? Ibrahim. And in future as we continue to read, we will study the book of Romans. Romans chapter 4, Paulo anaandika kuhusu mtu Ibrahim. Mungu anamwakiza ya kwamba atambariki na mtoto aitwaye nani? Isaac. Na huyu mtoto alikuwa ni mwana wa ahadi. Isaac is the son of the promise. And any promise that you receive from God, it is never based on what you do. The Bible says it was by grace God promised the son to who? To Abraham. Tunaelewa kufika pale. Na baada ya kuakiza ahadi kwa Ibrahimu ya mtoto nani? Isaka. Wakati mwingine hapo njiani Ibrahimu alikosea, lakini licha ya Ibrahimu kukosea, je, Mungu alitimiza ahadi? Sababu ahadi yake ilikuwa kwamba nitakupatia mtoto kupitia Sara. Hata ikiwa Ibrahimu alikosea hapo njiani akapata mtoto kupitia Hajiri, je, kutokuwa kwa Ibrahimu kutokuwa mwaminifu, je, kulifanya Mungu kukosa kuaminika? Mungu anasalia kuwa mwaminifu. Aliyeahidi ni mwaminifu, atatenda. Na hiyo ndio msimamo wetu Agano Jipya. Agano Jipya linategemea uaminifu wa Mungu, halitegemei uaminifu wako. Kazi yako katika Agano Jipya ni imani, lakini si wewe ambaye unalinda masharti ya agano. Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo ameshatimiza masharti ya agano. Yaani maana yake kila ambacho ulistahili kufanya ni upokee, Yesu Kristo ameshafanya kwa niaba yako. So there is nothing you can do. And that's why we read from 2 Timothy, the Bible says, even if we are faithless, he is faithful. He cannot do what? Deny himself. And Abraham on the road, he was like faithless. Si ndio? But did God deny himself? Because for God deny himself, because alisema kwamba I have blessed you. Ikiwa angefika njiani aseme kwamba Abraham sikupatii mtoto, Mungu angekuwa amejikana mwenyewe. Lakini kwa sababu Mungu hawezi kujikana, hata wakati Ibrahimu anakosa kuwa mwaminifu, God remained to be faithful. Of course, in Hebrews 10:23, the Bible says, the one who promised is faithful, he will do it. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeahidi ni mwaminifu, atatenda. Nani aliyeahidi? Ni mama yako. Nani aliyeahidi? Ni baba yako. Nani aliyeahidi? Ni rais wa Kenya. Ni nani aliyeahidi? Ni mbunge wako. Nani aliyeahidi? Ni MCA. Lakini aliyeahidi ni Mungu. MCA anaweza kukosa kuwa mwaminifu, mbunge anaweza kukosa kuwa mwaminifu, waziri anaweza kukosa kuwa mwaminifu, rais anaweza kuwa mwaminifu, lakini Mungu si mwanadamu. Mungu ni Mungu, aliyeahidi atatenda, hawezi kujikana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu hawezi fika mahali sema kwamba kulingana na majira nilikuwa nimefikiria kwamba nitafanya, lakini kuna majira fulani yakaingia hapo katikati ikafanya nisifanye. No. But with man anategemea circumstances in life. But God Does not depend on life circumstances, because God is superior far above every circumstance that should come. Bwana Yesu asifiwe. You know, a man can promise, "I will do this to you." But in between, COVID-19 can come in. And when the COVID-19 comes in, it destroys the plan. But God is not a man. Even if COVID-19 comes in, it cannot stop the plan of God. The one who promised, he is faithful. He will do it. Bwana Yesu asifiwe. So even if you are faithless, he is what? He is faithful. He will do it. And this is the character of God. As much as we are reading from the Old Testament, but still in the Old Testament, we can have some pictures of how God remained to be faithful. And I want to read the book of Numbers. I will not read a lot there, but I will try to paraphrase. Numbers 22. And in Numbers 22, I'll quote some things there. And then, of course, I'll read the verse I really want to read. Alikuwa anaitwa Balak. And because they had camped there, Balak, the king of Moab, was afraid of the Israelites because of their camping near him. And because of that, I'm trying to paraphrase, and then I'll read some verses later on, because it's from chapter 22. After some time, this man Balak, who is the king of Moab, he sent some men to Balaam so that Balaam may come to curse the children of Israel kwa niaba yake, because he was so afraid ya kwamba wakiendelea kukaa hapa watakuja kutuvamia ama watakuja wakule chakula chetu chote. Na kwa hivyo alikuwa na habari ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni nabii. His name was Balaam. Therefore he sent for some people, his servants, to go to Balaam ili akuje alaani wana wa Israeli, ili ya kwamba Balak anapoenda kuwapigana na wao aweze kuwashinda. So these men that were sent carried money to pay for the job. Of course, first time they went, God did not allow Balaam to go. But the second time, Biblia inasema ya kwamba aliwatuma, lakini akawapatia nini? Some money and some gifts to give to who? To Balaam, so that Balaam may come and curse the children of Israel. But Balaam was not willing, because when the message came to Balaam, Balaam, of course, God didn't allow him. And because the message is God is not man, a man that he should change, he should repent, or God is not a man that he can deny himself. Already God had blessed the children of Israel. So when the first message came to Balaam, when the servants came the first time to Balaam, ya kwamba aende alaani wana wa Israeli, God told Balaam, "You should not go." Sasa wakarudi tena. So the second time, wanatuma watumishi wengine ambao ni more honorable kuliko wale wa kwanza. Na anapowatuma sasa wanakuja na mazawadi ili angalau waweze kuconvince nani? Balaam, ili aweze kwenda kufanya nini? Kulaani. Lakini walipofika pale, Balaam akasema ya kwamba, "Wacha mkae hapo," kwa sababu katika mawazo ya Balaam aliona hii ni pesa mzuri, siwezi kuacha iende hivyo. Kwa hivyo Mungu ndiye alisema ya kwamba nisiende, lakini akamwambia kwamba mlale hapa, mimi nitaenda kuomba usiku, nisikie kama Mungu anaweza kubadilisha mawazo, aniruhusu niende nilaani. Lakini Mungu si mwanadamu ambaye anaweza kubadilisha mawazo yake. Kwa sababu ile usiku Balaam alipoenda kwa Mungu, God still never changed his mind. The stand remained. You are not allowed to go and curse the children of Israel. Bwana Yesu asifiwe. Because sometimes watu wanapoishi, like in our context in Africa, some people think they can manipulate the mind of God through prayer and cause God to change to do what he never planned from the beginning. But remember, God is not a man. Your prayers cannot convince God to change his mind. God remains to be faithful. So even when Balak took an overnight prayer, like people can take an overnight prayer, like because here he wanted that God could do what? Allow him to go and curse The children of Israel, even if you take an overnight prayer so that you may go and curse the children of God, God has already spoken over his children that I have blessed my children. And because he has said, he cannot change his mind. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes I wonder because some people can stand and pray so that bad things may happen into your life. Bwana Yesu asifiwe. Just like I see some people gathered somewhere and they were really saying that, oh, let us pray against Mark. You know, it doesn't matter. Even if you go and pray against Mark, God already blessed Mark. Even if you take 40 days of prayer and fasting, the blessing of God over your life, it is irreversible. God has already blessed and he cannot do what? He cannot reverse it. In Numbers 23 verses 20. Hiyo ndio mstari inaendelea kufikia pale. Because Balak tried to go, but he could not go. God could not allow him. And because aliona moyo wa Balak, sasa Mungu akamwambia nini? Balak, we Balaam enda. Lakini unapoenda, only speak the words that I will put in your mouth. Lakini katika mawazo ya Balaam, I think in his mind he still thought Mungu anaweza badilisha mawazo yake kwa nje. Ukiona ameniruhusu naenda, huenda Mungu amebadilisha nini? Na ndio maana God had to cause a donkey kuanguka chini, kwa sababu ili ya kwamba pia nani, huyo Balaam aweze kueleza vizuri tu, you know what? In your mouth. Bwana Yesu asifiwe. So punda akaanguka chini. Umejua sometimes if people want to operate against the will of God, inafika mahali in his mind. Huh? Your man is so corrupt. Because I think this man saw a lot of money. And he says, I can manipulate the mind of God. Because I have this money and I have the gift from God, I can use my gift to manipulate the mind of God over the people. But God could not allow that one to do what? To happen. Because God is not a man that he should lie. God is not a man that should change his mind. God is not a man that he can deny himself. As he said that he will do, and if he said that he will do, he will do what he has said he will do. He cannot reach a place and change his mind. And so in verses, so when sasa after that scenario of the donkey falling down, safari ikaendelea. So when Balaam alienda, sasa akafika kule kwa Balak. I think Balak was so happy kwamba now this man has come to curse the children of who? Of Israel. Now before verses in chapter 23, verses 15, and he said to Balak, this is now Balaam, stand here by thy burnt offering while I meet the Lord yonder. Hiyo wakati anaanza kutafuta maombi tena. And the Lord met Balaam and put a word in his mouth and said, go again unto Balak and say thus. And when he came to him, behold, he stood by his burnt offering, and the princes of Moab with him. And Balak said unto him, what has the Lord spoken? And he took up his parable and said, rise up, Balak, and hear, hearken unto me, thou son of Zippor. God is not a man that he should do what? Lie. Neither the son of a man that he should repent. Has he said that he shall not do it? Or has he spoken, and shall he not make it what? Make it good? Behold, I have received a command to bless, and he has blessed, and I cannot reverse it. He has not seen any iniquity in Jacob. Remember in verses 20, because in the mind of Balak, I think he's very happy. Now this man amesimama, let me hear him do what? Curse. Lakini when Balaam the prophet of God anasimama, what did he do? Instead of cursing, akasema, I have received a command from God. And the command I have received is to do what? To bless. Yeah, and I cannot reverse what God has blessed. Bwana Yesu asifiwe. He has received a command because God had already spoken to him. It doesn't matter how many times he went back to him to ask for another word from God. You know, sometimes when people pray they don't believe what God has said is true. They want God, give me a new word. Bwana Yesu asifiwe. You know, God has no new word. Meaning, what God said through Jesus Christ on the cross was final. And there's no other new word that God is going to say against what he said through Jesus Christ on the cross. When God said on the cross, "I have redeemed you from the curse of the law," that was a done deal. And no man can reverse what God spoke through Jesus Christ on the cross. I have received a command to bless, and I cannot reverse it. Meaning, what I'm really saying here, God is not a man. When he has blessed, he has blessed. And his blessing over your life is what? Irreversible. Meaning no demon can reverse what God has already said in your life. No man of God can reverse what God has said through Jesus Christ on the cross over your life. His blessing is irreversible. But sometimes people think like Balak, we can manipulate the mind of God and change what God has said. Do you know that I'm a man of God of the house? Do you know that I'm a man of the hour? I can curse you. Remember, even if you're a prophet like Balaam, you cannot curse what God has blessed. He has already blessed, and you cannot curse it. And that's why Balaam anaposimama anasema, "I have nothing I can do. I cannot reverse what God has said." Bwana Yesu asifiwe. Unajua watumishi wa Mungu wako wengine wanafikiria wanaweza kureverse kile ambacho Mungu alisema. Hakuna reverse gear kwa mambo ambayo Mungu alisema. Na huyu Balak napo anaongea, hii ilikuwa ni picha ya agano jipya, kwa sababu Yesu anapokuja msalabani, Mungu anaanzisha agano jipya. Na katika agano hii jipya lilikuwa ni agano ambalo halitegemei wewe, ni Mungu anasema, "I have blessed you with every spiritual blessing in Christ." Haikutegemea wewe. So even if the man of God can come, let me just be radical here. If a man of God can come, because you're not a tither, you cannot be blessed. You know, God is not a man that he should lie.
Amen.
He has said that I bless you. Yes, you give your tithes, you give your offering. Yes, it is good. But even if you are faithless, even if you are not a giver, the one who promised, He is faithful.
Is faithful.
He will do it. He's not your bishop. He's not your pastor. He's not your prophet. He's not your man of the hour. He's not what you call a spiritual authority. God said it.
Amen.
And what he said is irreversible. We can't reverse it. So kazi yetu ni cooperate na kile ambacho Mungu amefanya nini? Amesema. Amini kile ambacho Mungu amesema. Na wakati mwingine nimehubiri hapa kuhusu kile ambacho Mungu alisema kupitia Yesu alipokuwa anafanya agano hili na Yesu Kristo. Mungu kuna mambo alifanya nini? Alisema. Sababu ile agano inategemea yeye na Yesu. Is a covenant between two immutable parties. People cannot change. God had to say something. Bwana Yesu asifiwe. And when he was standing there to say something, it was not dependent on you. We were not there. And when he was saying, "Your sins are forgiven," when his blood was shed, you know what he said? Your sins are forgiven. That's Colossians chapter 2, verses 13. After forgiving us all our trespasses. And again, Hebrews says, the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel. Bwana Yesu asifiwe. The blood of who? Jesus speaks better things than the blood of Abel. Do you know what the blood of Abel was speaking? The blood of Abel was speaking revenge. Damu yangu haiwezi kwenda, haiwezi enda bure. Revenge, revenge. But the blood of Jesus spoke better things. What did it speak? Forgiven. Bwana Yesu asifiwe. That's why when he was on the cross, when he was shedding his blood, he could say, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." He did not say that you will know, maybe ni mtumishi wa Mungu, I'm going to revenge. He never said it like that. His blood was shed to take away your sins. So on that cross, when that drop of every blood that came out of his body, that blood was speaking that you are forgiven. No man of God can reverse like that. Even if I can organize a big meeting in Uhuru Park to organize for prayer.
And repentance meeting where people can repent their sins so that God may forgive them. I don't care. That is Antichrist. Your sins were taken away by the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema na narudia, there is no remission of sin without the shedding of the blood. Na ile Yesu alipofanya msalabani akasema ya kwamba your sins are forgiven. That is final. No one can reverse that. Galatians 3:13 akasema namna gani? I have redeemed you from every curse of the law. No man can reverse that. His blessing over your life is irreversible. Because some men can come and say, let me, nitakulaani wewe, unijui mimi. But you cannot curse what God has blessed. You can't. Bwana Yesu asifiwe. And I'm speaking to us in an African context. Sababu unaposoma verses 23, verses 20, now verse 20 and verses 23 verses 20, na hapo nitaendelea hapo chini. Behold, I have received a command to bless, and he has blessed, and I cannot do what? Reverse it. Then verses 21. He has not observed iniquity in Jacob. Let me just stop there a little bit. You know, when we are in Christ, Jesus took away your sin. And when God looks at you, he says, I don't see any iniquity in you. Bwana Yesu asifiwe. You know, Balak was seeing the sin of the Israelites. That is Balak. That was Balak seeing the mistake of Israel. Men can see your mistakes. But when God sees you in Christ, he says you are a new creation. I have not observed any iniquity in you.
Amen.
You are forgiven. I have not observed. Balak anaona wamefanya dhambi, lakini Mungu anasema ya kwamba sijaona dhambi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Don't walk by what people think you are. Walk by what God says you are. People can say you're not good, but when God sees you in Christ, he says you are good. You are what God says you are. When God says, I have not seen iniquity in you, believe him. He is not a man that he can lie. Men can lie. Men can even have a false testimony against you. They can fix you in things. But God is not a man that he can lie. Akisema umesamehewa, umesamehewa. I have not observed what? Iniquity in Jacob. And that is you in Christ. God has not observed any sin in you. You are clean in Christ. Alafu anaendelea kusema hapa. Neither has he seen perverseness in Israel. The Lord is his God. The Lord his God is with him. And the shout of the king is among them. Bwana Yesu asifiwe. In other verse inasema ya kwamba no sorcery against Israel. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari 23, surely there is no enchantment. That's verse 23. Against Jacob. Neither is there any divination against Israel. According to this time, it shall be said to Jacob of Israel, what has God done? You know, when God sees you in Christ, anasema namna gani? I even no sorcery. Haijalishi mtu atajipanga namna gani na uchawi kuja kulaani kila ambacho Mungu amebariki, anamaliza nini? Wakati wake. No sorcery against Israel. And Israel in this context is you, a believer. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amebariki. And because he's God, no man can undo. Whether through a curse, whether through witchcraft, no man can undo what God did for you in Christ Jesus. You better believe that. Because you have some Christians, they are born again. Kila naamini kwamba nikienda nyumbani, watu wako na macho mabaya. Lazima nijipange, niko na dawa fulani nijipange kujizuia kutokana na macho mabaya. I was talking to another individual, sema kwamba alipata mtoto, lakini mtoto kwa wiki 3 hajatoka nje kwa sababu anamzuia watu wasimwangalie nini? Macho mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Africans and it's in the world where people believe in witchcraft. Witchcraft is there. But the Bible says no witchcraft, no sorcery against Israel. Meaning if you are a believer, you are in Christ, there is no sorcery that can come against you. Bwana Yesu asifiwe. You have been blessed. Maana ujue kazi ya uchawi ni kupangua kile ambacho Mungu amefanya.
Mtu anaona umebarikiwa, anakuja kufanya uchawi ili ya kwamba hiyo mali iende. Lakini wewe kama umeokoka, wewe kile ambacho Mungu alikufanyia ni cha milele. Hata mtu anajaribu kufanya uchawi haiwezi kushika, because you have been blessed by God himself. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwanadamu amekufanyia, a man can undo it. But thanks be to God, what you have, God did it for you. And if God did it for you, no man can undo it. No sorcery against what? Israel. No sorcery against you who is a believer in Christ Jesus. You better believe in God. And that is why our trust is in God. Why the Bible says, blessed is a man who puts his trust in God. Why, if you put your trust in God, everything that God does to you, it is permanent. And that's why the Bible says the riches of God doesn't add sorrow, because when God blesses you, it is permanent. Bwana Yesu asifiwe. But if you put your trust in a man, you will be cursed, because what man can give to you, man can undo it. Bwana Yesu asifiwe. That's why we are not coming to any man for any blessing. We have come to God, who has blessed us with every spiritual blessing. And today when we walk around, we are so happy because of what God has done in our life. We don't have any fear. Ukisoma hiyo mstari inasema ya kwamba, because the shout of the king is in their midst. When you're walking around, you see us barking. It is not because of anything. The shout of the king is in our midst. We know he promised and he has done it. So maana yake hata ufanye nini, hauwezi badilisha kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ni ya milele. Hata ufanye nini, baraka ambazo Mungu amekupatia wewe, hakuna mtu anaweza ziondoa. Wewe unaitwa mbarikiwa. Hiyo ni kazi ya msalaba.
Amen.
Na ukishaelewa hivyo, hauogopi. Umejua kwa nini Biblia inasema kwamba the shout of the king is in their midst? Kwa sababu wakati uko na mtu ambaye ni mkubwa, ambaye anakaa mfalme, unapotembea hamna uoga wowote, kwa sababu unajua kwamba chochote anahitaji niko nacho. Kama mtu ataleta fujo atakiona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu tuko na mfalme ndani yetu, tunatembea tukiringaringa. Sisi wenyewe tunaringa ndani ya nani? Ya Yesu. Kwa sababu yuko pamoja nasi. Tunaambia shetani, usituletee wewe. Hakuna kitu utatufanya, si kwa sababu tuko peke yetu, tuko na mfalme katikati yetu.
Amen.
Mfalme ako pamoja na sisi. Kwa hivyo ukiona tunatembea na ujasiri namna hivyo, tunajikamba kwa sababu nini? Mfalme yuko area.
Amen. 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 Amen.
Mfalme yuko area. The shout of the king is in our midst. That's why we don't fear anything. Bwana Yesu asifiwe. When you understand the Lord God is in you, no fear comes your way. Niliwaambia kwamba ukitembea nyumbani kama ni mtoto mdogo na unatembea na baba yako, hata kama kuna kiza namna gani, hauna chembe chembe yoyote ya uoga, hauna.
Kweli.
Sababu unajua unatembea na mtu mkubwa ambaye anashinda kila kitu hapa duniani. Ukitembea peke yako kuna uoga. Lakini sisi hatutembei peke yetu, tuko na Mungu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Niogope nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa sauti ya mfalme katikati yako, utaogopa nini? Hakuna uoga. Kitambo tulikuwa tunaimba kwa kuanza, nasema ya kwamba naimba kwa sauti wachawi msikie, naimba kwa sauti wachawi msikie, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Tunaimba hata mchawi akitaka kusikia, sikia, hakuna kitu utanifanya. Nimwogope nani? Kwa sababu mfalme yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Hata akijaribu kutupa haishiki. Bwana Yesu asifiwe. For no weapon formed against you can prosper.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Because the Lord God is with us. He has said, nitakushika kwa mkono wako wa kulia. Yeye ni mwaminifu, hakuachili. Ati anakushika, akifika katikati ya daraja ya maji anakuacha. Hapana. God is not a man. Anakushika mkono mpaka mwisho. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba Mungu, watu ambao ulinipatia mimi sitawapoteza. Amekushika mkononi mwake, hawezi kukupoteza.
Ni mwaminifu, anakushikilia mpaka mwisho. Wanadamu si waaminifu. Wanadamu wanaweza kufanya ahadi zozote zile ambazo wanataka kufanya. They are allowed to say what they want to say, but they are men. They will not fulfill it. And that is why my trust is not in any politician in Kenya. Because politicians are men.
Amen.
They can promise and never fulfill.
Amen. True.
Bwana Yesu asifiwe. But why do we trust in God?
What he promises.
What he promises, he fulfills.
Amen.
And if the church in Kenya can walk like that, you cannot be lost in politics.
Amen. True.
Bwana Yesu asifiwe. Because politicians are people who study the mind of people. And their work is to tell you what you want to hear. They read the season and they will tell you what you want to hear. And that's why kila siasa inakuwa na wave fulani, kwa sababu kuna lugha ya wakati huo.
True.
You cannot go against that wave. They have to tell you what you want to hear. They will promise you heaven, but they will take you to hell. Those are human beings. We are not surprised because they're just men. But God is not like them. God is not a man that he should lie. Akisema atafanya, atafanya. Aliambia Ibrahimu, nitakupatia mtoto, na akampatia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuweke imani yetu ndani ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He is faithful. Sometimes you may check in your heart, there are some things have not done right. But remember, even if you are faithless, God remains to be faithful. And that's why sometimes when you're praying, sometimes you check in yourself. It's like sometimes it's like you think, I am not good enough. But instead of focusing on how good you're not good enough, because you'll never be good enough, focus on the faithfulness of God. Because the more you focus on your faithfulness, always you will be discouraged. That's why kuna Yesu aliuliza mtu mwingine, unaamini? Yes, I believe, but help my unbelief. Because if you check on your heart, yes, I believe, but there's something in the lakini hapa nayo kwa kweli si sawa. Unaamini lakini siamini. If you check on yourself, and that's why we don't want to check on ourselves. That's why this man Abraham, when he believed in God, the Bible says he did not consider the deadness of his body or the deadness of the womb of Sarah, but he considered God. Bwana Yesu asifiwe. He never considered himself. If you want to live this life, never consider yourself, because in yourself there is nothing good you can do. Consider God, who is able to give life to those things that are dead. Consider God. He's faithful. Sababu hata wewe mwenyewe si mwaminifu kwako, unajiahidi kwamba nitafanya hii, ikifika hiyo siku hujafanya. Unaahidi Mungu ya kwamba Mungu, hii nitafanya, narudia, hii ni mara ya mwisho, hii siku nyingine sitarudia, lakini unapata umefanya nini? Umerudia, kwa sababu wewe si mwaminifu.
Amen.
Lakini aliyeahidi ni mwaminifu, atatenda. Kwa hivyo imani yetu iwekwe kwa yule ambaye ni mwaminifu. Na yeye ni nani? Ni Mungu. Weka imani yako ndani ya Mungu. Hawezi kukuacha, hawezi kusahau, atatembea na wewe. Hata moto unapokuja, Yesu anasema na kama anasema yeye si kama ndugu yako, yeye ni rafiki wa karibu kushinda ndugu yako. Ndugu yako anatembea na wewe wakati mambo ni mazuri.
Mazuri.
Unajua watu wanakuwa waaminifu ikiwa wewe ni mwaminifu. Watu. Lakini Mungu hata ukosa kuwa mwaminifu anatembea na wewe. Ndugu yako anatembea na wewe kwa sababu ni mzuri. Siku unasema kwamba umekosea kidogo, anasema hata huyo sijawahi msikia. Huyo hata simjui. Huyo ni ndugu yako, lakini Mungu si ndugu yako. Mungu anasema ya kwamba mimi ni rafiki kuliko ndugu yako. Maana yake hata mambo ikiharibika, Mungu amesema ya kwamba sitakuacha. Hata wakati unapopitia kwenye moto, Isaiah 43, ukipitia hata kwenye moto, Mungu angalia kwamba sasa imekuwa hatari, watanipaka uchafu. Hapana, anakuja hapo kwenye moto, mnatembea na yeye. Ukipitia katika maji mengi, hata kuacha uzame, anatembea na wewe katikati ya nini? Ya maji. Huyo ndio Mungu ambaye ni mwaminifu. Weka imani yako kwa Mungu ambaye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa, asanteni sana. Tuache tuombe. Our Father, in the name of Jesus, we thank you because the entrance of your word bringeth light.
And Father, in your light we can see light. And therefore, Lord, as we have shared your word, let this word be illuminated in our hearts. That, my Father, our trust may only remain on you. Father, we thank you because this word is sinking deep in our hearts to see how faithful you are. And because by understanding how faithful you are, Father, all our trust will be on you. And my Father, the storms of this life will not make us waver, but will stand strong, Lord, even in the midst of trouble. We thank you, Jesus, because you're with us. In Jesus' name we pray. Amen. Asante.